Bwana, siku ya juzi palizagaa picha ambazo zilikuwa zikimuonesha msanii kutokea nchini Marekani, namzungumzia Chris Brown Breezy, bwana, akiwa yuko club pale na kukiwepo na mastaa kadha wa kadha wa nje kule, lakini pia alikuwapo na msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ambaye pia alikuwepo kule kwa ajili ya projekti zake huko ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya. Na design kana muonekana kila mmoja akiwa anaendelea na shughuli zake, yani hawana story, yani kama vile watu ambao hawafahamiani kabisa. Na Chris Brown bwana mara baada ya siku ile aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano na moja kati ya kituo kikubwa cha huko nchini kwao Marekani, na alipoulizwa kuhusiana na uwepo wa Diamond Platnumz pale katika club moja ambayo na yeye alikuwepo pale, na kuzungumza kwamba hakufahamu kama yule ndio Diamond Platnumz kwa sababu yeye hamfahamu, ila amekuwa akisikia mara kadhaa kwamba kuna mtu anaitwa Diamond na nini na nini, na alipoambiwa kwamba huyo ni msanii kutokea nchini Tanzania, na amesema yeye kwamba msanii pekee ambaye anamfahamu kutokea nchini Tanzania ni Harmonize, kwa sababu amekuwa akisikia hata baadhi ya ngoma zake zikipigwa kwenye radio za huko na vituo mbalimbali na hata katika mitandao ya kijamii. Amesema anamfahamu Harmonize na pia anamfahamu Rayvanny, lakini pia amesema anamfahamu Harmonize mara baada tu ya kutambulishwa na msanii Burna Boy alipokuwepo nchini Marekani na alipokuwa akiandaa baadhi ya projekti zao, lakini pia Wizkid na wasanii wengine kutokea Afrika aliweza kuwataja akiwemo Davido, Ayra Starr na wengineo wengineo, lakini amesema kwamba Diamond Platnumz anafahamu kwa kumsikia sikia, lakini Harmonize ndiye ambaye msanii ambaye anamfahamu vizuri, na mara baada tu ya kutambulishwa na msanii Burna Boy, lakini pia Ayra Starr, Wizkid pamoja na Davido, wote hawa kutokea nchini Nigeria. So video hiyo ilienda viral sana mara baada ya Diamond Platnumz akionekana yupo katika hiyo club, akionekana kuwa anakula bata na vitu kama hivyo. Wengine wakaunganisha dots kusema kwamba kwa jinsi ambavyo tunamfahamu Diamond ataweza kujiongeza, aende kawa hata atarudi na collab bana, akafanya collaboration na Chris Brown. Lakini ukubwa ama ugumu umekutokea tu mara baada ya yeye mwenyewe Breezy Chris Brown kusema kwamba hamjui hata hamtambui, na siku ile hakujua kama atakuwepo mle ndani, na amesema kwamba moja kati ya wasanii ambao pekee ambao anawafahamu basi ni Harmonize. So Harmonize ameonekana pia kufanya poa, na mpaka wasanii wakubwa wa nje wanaweza kutambua uwepo wake na kipaji chake. Of course sio kitu kidogo sana, ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunafanya kujipongeza tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama Waafrika na Wanaafrika Mashariki pia, kwa sababu yuko mtu ambaye anatuwakilisha worldwide, anatuwakilisha kimataifa, na tunaweza tukatembea kifua mbele sasa kwamba je, na sisi kumbe tunajulikana huko katika anga za muziki wa kimataifa. Je, mara baada ya kusema yeye anamtambua Harmonize, tutarajie collab yoyote kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia mitandao ya kijamii? Niambie comment ya chochote katika comment section ili tuweze kutoa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote ndani ya Bongo.